Mashabiki wanasema kidogo umeibuka na ushindi wanavyodai.
Watu wote wameona, sema kwa sababu tunaamini majaji ndio wametoa matokeo, tunafurahi, tunayapokea. Nyuma yangu naona walikuwa walimu wakali, walimu wakubwa. Kwa hiyo hivyo Habibu hawezi kupata matokeo. Namwambia kabisa hata arudiane mara 80 ashindi.
Nasibu, ni sehemu gani ambapo unaona kama umeshinda? Kwa sababu watu wanaona ni kama ni sawasawa kwenye sare hii. Ni sehemu gani ambapo unahisi kama ushindi umepata?
Raundi zote hakuna tali score. Raundi zote hakuna score Ibra.
Ulikuwa una uwezo wa kuhesabu ukiwa unapigana?
Mimi napiga, ndio maana naamua kutembea. Yes, anatembeaga huyu. Kafuata mchezo unaotaka mimi. Yaani nimemlazimisha mchezo unaotaka mimi. Watu wanasema mfate mfate. Watu wengi walikuwa wananipigia kelele mfate mfate. Sasa mimi na akili zangu timamu na makocha. Kwa hiyo nikamlazimisha yeye acheze ninavyotaka mimi na amekubali.
Ulikuwa na revenge sawa, lakini imeshindikana. Manake bado anaonekana Ibra kama ndo mshindi mbele yako.
Mimi sipigwi mara mbili, bado haijashindikana, bado sijapigwa. Lengo nilikuwa nasema sipigwi mara mbili na sijapigwa tena mara mbili, matokeo ni draw. Kwa hiyo ni haki kwangu mimi, bado sijapigwa.
Ni kitu gani kipi ambacho utakuja nacho sasa kwenye pambano lingine ambalo mnataka mrudiane?
Hiyo siri ya walimu. Walimu ndio wana majibu yote.
Ni suluhu ama ni draw kwako, tungependa kujua umeyapokeaje?
Siwezi kupingana na majaji kwa sababu majaji wameamua kutoa drone fresh. Kikubwa mimi nilikuwa nimesema sipigwi mara mbili hapa Tanzania na nimeonyesha kweli sijapigwa mara mbili. Drone ni moja kati ya matokeo ambayo wote walionipiga ndo niliyoyapata. Kwa hiyo tunajipanga tena kwa sababu Ibrahim Class hajakubaliana na matokeo, yuko tayari kurudiana na mimi kwa sababu mimi simkwepeshi, sikimbii sijui mpaka mwakani. Hata kesho kutwa akitaka tunarudiana tena. Mimi nampiga siku zote zilizobaki apati ushindi.
Hajashinda mechi kwa sababu na kitu na hakika mimi ni professional boxing na mimi nilikuwa napiga target. Yeye anapiga target lakini anapiga mgongoni, anapiga makofi, anashangilia, anapiga makofi ya mabanzi. Kwa hiyo yani ninachosema tu kwamba nilishampiga sasa tumetoka draw. Mimi nataka tuweke ubingwa tucheze hapa. Turudi hapa raundi 12 turuke hapa.
Yeye anadai kuwa hata rematch ikiwa hivi karibuni yeye yupo tayari.
Ajua anapiga kitu.
Kwa upande wako,
Mimi nachoahidi kwamba hawezi kumaliza ile mechi. Hawezi kumaliza. Hawezi kumaliza kabisa, yani hawezi kumaliza kwa sababu Nasibu ni bondia wa kawaida sana. Yani brother, lakini ni bondia wa kawaida lakini ambaye kabisa ambao yani siku yoyote mimi sasa kucheza mechi nataka mechi ya mechi na Nasibu. Lazima kieleweke kwa sababu ni kitu ambacho sijalizika nacho yani. Kwa sababu nilikuwa nampiga target, yeye anapiga makofi, anapiga makofi, watu wanajua hivyo. Kwa hiyo lakini nasema pia nakubali tu matokeo wa nini wa marefali kwetu tunawaheshimu, ni viongozi wetu wameona, lakini nataka tu kwamba mimi nataka nijihakikishie kwa mara ya pili Nasibu nampiga. Tena hawezi kumaliza hata raundi ya 8 afiki.
kwa nini asiweze kumaliza na kwenye raundi, kwenye mechi hii amemaliza, iweje kwenye mechi ijayo ashindwe kumaliza?
Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni mkubwa kuliko yeye, kwamba mimi naweza kufanya vitu vingi kuliko yeye. Ya hii ni kwamba imetoka draw, sawa tumekubaliana na marefali. Lakini kiyanki moyo wangu bado sijakubali bado. Unajua kabisa bado nataka nicheze ile mechi na Nasibu.
Anavyodai kwa wewe umetumia muda mwingi kujipromo na kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii kuliko kufanya mazoezi, ndio maana kimetokea hiki kilichotokea.
Siwezi kuongea kwa sababu hii ni fight, tumepewa fight. Ukifanya promo ni sehemu ya promoter naye kwamba kumsaidia kupiga promo yeye. Mimi kwa sababu nafanya promo kama mechi yangu. Nilikuwa nafanya na promo kwa sababu kama ni mechi yangu yani. Kwamba kumsaidia promoter pale kwamba tuna support fight yake imagine ndio sawa. Ikiwa kwa amekaa kimya kimya kwa nafanya hivyo kama kimatangazo kwa sababu ya promoter naye kwamba sio kwamba jamani nimewapa kazi nao wananifanyia kazi ya kunipromotea, kwa hiyo ndio kitu nafanya hicho.
Ibra, watu wengi wanazungumza kama umepigwa. Hebu tuambie kwa upande wako unasemaje? Yaani kama umeshinda wewe au ni sare au umepigwa?
Hii mechi wao wanazungumza wao, sizungumza mimi. Mimi mechi nimeshinda. Na ndio maana nataka ile mechi irudie na nimenasibu ile mechi.
Wewe unaona kama umeshinda?
Mechi nimeshinda.
Lakini ukisikia maneno ya watu wanasema kama umepigwa hivi. Wewe unajisikiaje maneno ya watu wakizungumza hivyo?
Hayo ni maneno. Hayo ni maneno ya watu. Ndio nisikize maneno yangu mimi. Mechi mimi nimeshinda. Na ndio maana nataka ile mechi Nasibu hata muda wote irudie ile mechi.
Unawaambiaje sasa mashabiki zako ambao baadaye wanaonekana kama walishusha tempa, wanaonekana kama umepotea hivi?
Mashabiki zangu naambia hawajashusha tempa, mashabiki wanaangalia mchezo unavyoenda na ukiangalia ngumi nyingi Nasibu alikuwa anapiga makofi. Anapiga mgongoni, anapiga hapa, anapiga makofi, lakini sio kwamba akapiga target. Hana target aliyopiga Nasibu hata moja. Alipiga makofi na alipiga makofi, makofi. Kwa hiyo yani na muda wote nilikuwa namforce, nilikuwa namfuata yeye moja kwa moja, nilikuwa na score. Kwa hiyo ni mchezo anacheza mchezo ni kama kukimbia kimbia uoga uoga. Sio Nasibu ambaye nimemzoea kwamba anaweza akacheza ngumi labda tukapigana. Ni mtu ambaye anacheza ngumi za uoga, kukimbia kimbia, kugusagusa makofi. Kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo nasema kwamba sijalizika. Nachotaka nataka mechi irudiwe na iwe ya ubingwa, tuweke ubingwa mezani hapa.
Tunataka experience kidogo ya kwako. Ukiwepo ulingoni hapa, unawezekana ukasikia makelele au watu wakiwa wanakuelekeza wengine nje ya ulingo?
Mimi namsikiza mwalimu wangu, sisikize makelele ya watu. Makelele ya watu wanakuwa yeye anapiga kelele tu. Nasikiza mwalimu wangu anielekeza kitu gani kuja kufanya kitu ulingoni.
Tunakushukuru.
Mfaume ameshinda, lakini baadhi ya watazamaji wakiwemo mashabiki.
Mashabiki walikuwa wameonekana kama kutokubaliana na ushindi ambao umepatikana kwa siku ya leo. Pengine neno lako ni lipi katika kile ambacho kimetokea mara baada ya kutangaza?
Mimi nafikiri mashabiki walikuwa wanatamani sana KO zaidi ya mimi nilivyokuwa natamani KO. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, mechi zijazo na bondia yote watamuona Mfaume yule. Kwa hiyo alhamdulillah, niko salama, niko sawa.
Pamoja na ushindi ambao umepata, unamzungumziaje Kuda Kwacha?
Ni bondia mzuri, ameonyesha uwezo aliokuwa nao kweli, amefanya mazoezi, ametrain, lakini pia vile vile ameweza kunifanya na mimi nijione niko sawa. Kwa hiyo namshukuru pia vile vile, nawakaribisha mabondia wengine kutoka Tanzania au kutoka nje ya Tanzania. Game inayokuja anakufa mtu kwenye ligi.
Asante sana.
Asante.
Kocha, pengine jana ulizungumza katika face off kwamba bondia wako leo atakuja kuonesha mchezo mzuri.
Yeah.
Pengine ni kile ambacho alichokionesha ndicho ambacho ulikitarajia?
Kwa kweli nimetarajia kwa sababu kacheza vizuri, kwa sababu ametoka kwenye matatizo makubwa. Amefanya operation ya bega, bega lilifatuka sana. Kwa hiyo amefanya operation ya bega, ndio yuko katika kufanya service kwa ajili ya games zinazokuja. Kwa hiyo amecheza vizuri. Kwa hiyo tuangalie Mfaume mechi zinazokuja. Na hii unaona watu wanalalamika kwa sababu gani? Wamezoea kumuona Mfaume akipiga watu KO mbaya, akiwaumiza watu, akienda hospitali, akiwavunja watu mbavu. Sasa hii yuko katika kweli, tuko katika mazoezi kwa sababu bondia alikuwa na kilo 88 mpaka sasa hivi amekuja kuchezea kilo 75. Kwanza unaona hiyo weight ndani ya mwezi mmoja amekata kilo karibu ni 13, 14. Kwa hiyo ni bondia wa aina yake Mfaume. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Watanzania tumsupport sana kijana wetu, kwa sababu ndio bondia ambaye icon wa ngumi, anacheza ngumi ile mbaya. Haya mapungufu ambayo yametokea leo ni mapungufu tu katika mchezo, lakini Mfaume ni bondia mzuri sana na ana vitendo vya ngumi, na Malawi naye ni mzuri, kaonyesha ngumi. Kwangu mimi kama mwalimu najua sasa kuwa Mfaume mabega yako vizuri, kwa hiyo tutaendelea kucheza vizuri na Watanzania wataona game kali zaidi.
Kuna ujumbe ambao labda kama mwalimu uliupata kutoka kwa mpinzani wa Mfaume kwa namna ambavyo alikuwa anacheza?
Mpinzani tunamjua vizuri, tumemtrain vizuri, lakini ndio hiyo tunasema kuwa tumecheza vizuri kama vile na amelewa kama mara tatu, lakini tulikuwa tunashindwa finishing kutokana na hali zile. Unajua kisaikolojia mtu akishaumia bega tayari anakuwa anajua bega litapatuka, kwa hiyo anashindwa kufanya finishing. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mechi zinazokuja, basi tegemeeni kuwa muone anakufa mtu ulingoni.
Asante sana. Pambano kwanza yenyewe unauzungumziaje kwa siku ya leo?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpambano ulikuwa mzuri na Watanzania wanajua kwa sababu sijapanda kwenye ring muda mrefu, takriban miaka 3, na pia nilifanya operation mkubwa wa bega. Kwa hiyo hii ilikuwa kama service tu kuelekea fight zijazo kali. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuscore raundi zote kama majaji walivyotoa, nimeshinda kwa point, lakini Watanzania wengi wanataka mpaka waone mpinzani hajamaliza raundi. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo nilizozipitia hapa katikati ya bega au upasuaji, kukaa nje muda mrefu, ndio maana mpinzani wangu kaweza kumaliza. Lakini nilichojitahidi mwalimu wangu na Majaa kuscore kila raundi na nimeweza kushinda kwa point. Kwa hiyo alhamdulillah, na nashukuru Tanzania na timu Mfaume yote kwa ujumla. Asante.
Kuto kupanda ulingoni kwa muda mrefu leo kumechangia kupunguza baadhi ya vitu katika pambano hili?
Kwanza saikolojia yangu nilikuwa nasema kwamba bega litafyatuka, umeona, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alijafyatuka, niko sawa. Kwa hiyo saikolojia yangu tayari ishakaa sawa kwamba mechi hii niko vizuri. Kwa hiyo mechi zijazo watu wapinzani si kama
Vile vile tumeona Mandonga kidogo leo kama amekusumbua fulani, unasemaje?
Mandonga hajanisumbua. Mandonga nimetaraji kumlea ili watu wamuone. Ningetaka kumpiga hata kioro ndio kwanza ningempiga. Alafu kwa sasa hivi akili zangu hazijabase sana kwa Mandonga. Mandonga ni comedy boxing. Umeona? Kwa hiyo akili yangu haiwezi kubase sana kwa mtu comedy boxing.
Mimi labda niseme
Sasa hivi niseme kitu kimoja tu. Nataka jipendekeza. Mimi naomba kwanza, nataka nivunje ufalme wa Morogoro. Nipewe nafasi nicheze na Twaha Kiduku. Nipewe muda wa mazoezi nifanye mazoezi.
Waambie wewe fundi kwamba umemaliza.
Unamhitaji Twaha Kiduku. Kwa nini Twa?
Nataka nivunje ufalme wa Morogoro.
Yeah. Lakini Mandonga anasema yeye majaji wamekupendelea, bado huwezi kumpata Twa kama hujamalizana na yeye.
Hayo ni maneno ya kila
Hayo ni maneno ya bondia, lakini ukiangalia muone mimi nimetoka kupigana za kafikiri natoka kuoa. Sura yangu haijavimba, haijaumia, haina alama ya damu.
Kabisa bwana, sisi tunaambia waambie tu.
Kwamba kakutana na professional.
Umesikia professional?
Mimi Mandonga hajanipiga ngumi yote hapa, mimi ni asili chochote.
Ndio.
Sababu kwanza uso wangu hajawahi kupiga ngumi.
Ndio.
Wewe umemaliza.
Oya, huyu kamaliza.
Umempiga Mwakinyo. Sasa hivi unamtaji Twa.
Yeah.
Maana yake unahitaji ile A list ya mabondia ambao wanatamba na unahitaji kurudi kwenye A list.
Ya hao ndo tunawataka hao.
Na level yangu inaruhusu kucheza nao kama nafanya mazoezi vizuri, kama sasa hivi niko katika management nzuri nikiwa na mkurugenzi wangu Poso Posoa. Kwa Mungu ndogo sana.
Waambie chizi kakabidhiwa lungu patamu hapo. Oya, chizi kakabidhiwa lungu. Yaani kila tunayekutana naye tunapiga.
Niko na mwanangu Nagu hapa
Chizi kabisa. Sasa mimi si ndo chizi kabisa. Oya, chizi kakabidhiwa lungu. Yaani sisi tunapiga hapa hadi Mbagala. Nyinyi mnatuambia nini sasa? Ni washamba, ni watu waambie watulie. Oya, sikiliza nikwambie, oya, sikiliza nikwambie. Yaani hii kesi yetu sisi. Yoyote tunakutana naye tunakinda, tunakanyaga, tunaponda.
Poso Posoa, kwa muda mchache Umemsponsor nani Shabani na leo ameshinda.
Tajiri kabisa. Tajiri kabisa.
Ni tayari Shabani anakuwa sign label kwenye management yako ama ni nini kinachoendelea?
Yaani mpaka saizi Shabani Kaoneka ni familia ya Poso Poso Hardware. Na tumekuja na staff team nzima ya Poso Poso Hardware kumsupport ndugu yetu Shabani. Amefanya mazoezi ya kutosha na tumeona amecheza ngumi nzuri, safi.
Yeah. Yeah.
Mandonga kaka.
Kaka.
Tuna nyumba tushaanza kumjengea mzee.
Uliahidi nyumba vipi?
Waambie kama Shabani kaoneka kaonekana.
Kama Shabani kaoneka kaonekana.
Sasa
Yuko live.
Naomba tuongee.
Tunasema hivi kwa Mungu madogo, usafiri bure, biashara burudani, ngumi burudani
kabisa.
Eh.
Oya, mitoto ya Mungu.
Eh.
Mitoto ya Mungu tumebarikiwa.
Kwa Mungu madogo ya.
Ya kabisa.
Kama tulivyoambia kwamba anatakiwa sasa hivi nani? Twa Kiduku.
Toa Kiduku ndio tunamtaka.
Tunamtaka toa.
Sasa hiyo toa hiyo mimi nitamwambia toa aje, kama hajaja katuogopa.
Eh?
Game hii hapa katuogopa. Shabani kaoneka kaonekana. Sasa nyewe kina nani?